Utakaposikia mtu anahubiri anakuambia Mungu hana haja na mavazi, anachotaka ni roho yako, vaa vile utavaa, ukija hapa umpendeze Kristo Yesu. Huyu ni miongoni, sababu huwezi kuona mfata Mungu huku unakaa uchi. Ukiona mhubiri anahubiri neno alafu anakuambia kwamba Mungu hataki, sisi hatuko chini ya sheria, kwa hivyo inamaanisha sasa wewe uko juu ya sheria. Ukisema kwamba hapa Kenya si kuna katiba, useme mimi siko chini ya katiba, maana yake ni nini? Mimi siko chini ya katiba, katiba yenu ya Kenya mimi siko chini yake, maana yake ni nini?
Uko mtu huru.
Maana yake uko mtu huru, hufati hii katiba. Sasa unafata ya nani? Inamaanisha wewe uko juu ya katiba, maana yake utafanya utakavyo, utaiba, utafanyaje, utafanyaje. Kwa hivyo hii haiwezekani, haiwezi Mungu kuwa ametuumba alafu atuache hivi kama mambuzi, mang'ombe. Mbona we ulale na mamako? Maanake ni Mungu amesema usilale na mamako, na si ulale na mamako.
Ni kweli.
Sasa haiwezekani mtu akwambie kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu ameokoka, alafu akwambie mimi siko chini ya sheria. Muongo huyu, ni mwizi, si mkweli. Kwa hivyo hizi ni party za Freemasons. Kwa hivyo wao wanajiita wajengaji huru, wana jina jingine wanajiita the Knights of Malta, mashujaa wa Malta. Na kuna mitandao mingine yao kama vile Jesuits. Hii ni mitandao ya siri, vinginevyo mpaka ufichuliwe. Sivyo hata walio katika taratibu ya mitandao hii, wale wa chini chini, hawajui chochote mpaka ufichuliwe. Vikundi hivi vya siri vimejipenyeza katika kila nyanja za maisha yetu vya Freemason, katika siasa, uchumi, vyombo vya habari, elimu, sayansi, teknolojia, nguvu za kijeshi, kila kitu kinachohusu maisha ya binadamu. Wao wana wataalamu wao, wamewasomesha, wamebobea kuhakikisha kwamba hizo nyanja zote ziko mikononi mwao. Acha nikwambie ndugu, kama hujawahi kujua, military inakontroliwa na hawa, medias zinakontroliwa na hawa. Hakuna kitu ambacho wao hawakiendeshi. Wao wana wataalamu, wamewasomesha, wamebobea na wamekamata hizo nyanja zote.